Leo ni kama kipenga kimepigwa. Unajua mpira unapoanza kuchezwa kuna kipenga kinapigwa kuashiria kwamba mechi imeanza. Na kwa sisi Wakatoliki leo kipenga kimepigwa kuashiria kwamba tunaanza mfungo. Tunaanza mfungo wa Kwaresima. Kuna tofauti ya mfungo na kufunga. Mfungo ni kipindi maalum ambacho kanisa imekitenga. Hichi kipindi ambacho kimetengwa ni kipindi maalum cha Wakatoliki duniani kote, waweze kutafakari maisha yao, hasa maisha yao ya mahusiano yao na Mwenyezi Mungu, kutafakari maisha yao kwa undani kabisa, fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani Pasaka. Ni kipindi ambacho tunatafakari mahusiano yetu sisi wenyewe binafsi ndani ya nafsi zetu. Je, ndani ya nafsi yangu, je, mimi niko salama? Ninahusiana vizuri na nafsi yangu? Tunatafakari juu ya mahusiano yetu na jirani zetu, mahusiano na wanajumuiya wenzetu, mahusiano yetu na watu wa madhehebu ya dini zingine. Ni kipindi cha kurudisha mahusiano. Na sisi Wakatoliki tunajua namna ya kurudisha mahusiano. Namna ya kurudisha mahusiano na Mwenyezi Mungu ni kwa kutubu na kuungama. Tunapotubu na kuungama, tunarudisha mahusiano yetu na Mungu. Ndio namna pekee ya kurudisha mahusiano na Mungu. Kwa hiyo mwezi huu ni mwezi wa kutafakari juu ya mfungo mtakatifu wa Kwaresima. Neno Kwaresima linamaanisha 40. 40. Na unaweza ukajiuliza hizo 40 zinapatikanaje? Kwa sababu mfungo huu ni wa majuma 6, kuanzia leo Jumatano ya Majivu mpaka tunapomalizia huko kipindi hicho karibia na Pasaka. Ni mfungo wa majuma 6. Sasa ukihesabu 6 mara 7 unapata 40 na ngapi? 42. Zinaongezeka siku ngapi? 2. Sasa tunafanyaje? Kwa nini zinaongezeka siku 2 na huku tunataka tufunge siku 40? Kikawaida sisi Wakatoliki kila Jumapili hatufungi. Siku ya Jumapili ni siku ina heshima katika Ukatoliki. Ni siku ambayo tunaadhimisha Pasaka. Ni siku ambayo tunafanya kumbukumbu ya ufufuko wa Bwana. Kwa hiyo kila Dominika ni Pasaka ndogo kwa Wakatoliki. Kwa hiyo kanisa siku ya Jumapili hatufungi. Kwa hiyo ndani ya Kwaresima, hata wakati wa Kwaresima Jumapili hatufungi. Maana yake sasa ukichukua juma 6, maana yake katika majuma 6 kuna Jumapili ngapi? 6, ambazo sisi hatutapaswa kufanyaje? Kufunga. Maana yake sasa unachukua 42 unatoa 6, unapata ngapi? Unapata 30 na ngapi? Na 6. Sasa zile siku 4 tunazifidia. Tunazipataje zile siku 4? Ndio maana kanisa likaona kwamba mfungo wa Kwaresima uanze siku ya Jumatano ili kuzipata zile siku 4. Ukihesabu leo Jumatano ni siku ya ngapi? Ya kwanza. Kesho Alhamisi siku ya ngapi? Ijumaa ni siku ya ngapi? Jumamosi siku ya ngapi? Ya 4. Ambapo Jumapili inapokuja, Jumapili ijayo itakuwa ni Jumapili ya kwanza ya nini? Ya Kwaresima. Kwa hiyo hizi siku 4 hizi ukizijumlisha na 36 unapata ngapi? 40. Ndio maana mfungo unaanza Jumatano. Unaanza Jumatano ili tuzipate zile siku 4 za kujazia pale ili tupate siku 40 kamili, tukiondoa zile siku 30 siku 6 ambazo zitakuwa ni Jumapili ambazo hatutafunga sisi Wakatoliki. Ni kipindi ambacho tunaalikwa kama Wakatoliki. Tunatumia liturujia inabadilika, tunatumia alama za urujuani. Hii ni alama ambayo inatumika, ni alama ya matumaini. Tunaitumia wakati wa misiba, tunaitumia wakati wa Kwaresima, tunaitumia wakati wa kipindi cha Majilio. Ni kipindi ambacho mtu unatumainia, kwa sababu liturujia ya Kanisa Katoliki inaongozwa na rangi. Tuna rangi nyekundu ambazo zinaonyesha kufia dini, zinaonyesha upendo wa Mungu katika maisha yetu. Tuna rangi nyeupe ambayo ina alama ya ufufuko. Tuna rangi ya kijani ambayo inaonyesha Matukio ambayo ni ya kawaida tu, hakuna tukio lolote la ajabu, lakini tuna rangi ya ujuani ambayo inaonyesha matumaini. Sisi Wakatoliki ni kipindi ambacho tuna matumaini kwamba huyu Yesu ambaye anaingia katika mateso katika kipindi hiki, basi tunatumaini atafufuka. Ndio maana liturujia yetu katika kipindi hiki tunatumia rangi. Rangi hizi zitatumika katika kipindi kizima cha mfungo wa Kwaresma. Tumetoa maua. Kwa nini tumeyatoa maua kanisani? Ni kipindi ambacho sio cha furaha. Tunaingia sasa katika kipindi ambacho tunaingia katika kama maombolezo. Tuko katika huzuni ambayo hiyo huzuni nzima itatuongoza mpaka kipindi cha ufufuko wa Bwana ambao tutavaa nguo nyeupe. Vinanda na ala za muziki, hatutatumia ngoma katika kipindi hiki kizima cha mfungo wa Kwaresma. Ala za muziki zote zitakuwa ni za kawaida kabisa, ambapo hatutumii ngoma nyingi nyingi, kwa sababu tuko katika kipindi cha maombolezo, kipindi cha mateso, ambapo tunatafakari mateso, kifo na ufufuko wa Bwana. Kipindi hiki tunaalikwa katika mambo makuu manne. Mambo makuu manne: kufunga, kusali, kutoa sadaka na kutenda matendo ya huruma. Kwa nini kufunga? Kufunga ni utamaduni ambao ni wa kanisa wa miaka nenda rudi. Ni namna ya kumshawishi Mungu, kumweleza Mungu hisia zetu kwamba sisi tumeumizwa na hili dhambi. Watu wa zamani, ukisoma katika kitabu cha huyu najaribu kumtafakari kidogo. Watu wa Ninawi, labda nielezee hiyo story. Watu wa Ninawi walipotenda dhambi, Mwenyezi Mungu alimtuma nabii kule kwenda kuwahubiria habari njema. Huyu nabii alipofika kule, jamani, hao watu walipofika, alipowaelezea kwamba nyie watu mmetenda dhambi sana, mmefanya makosa, hawa watu waliamua kuonyesha hisia zao. Walionyesha hisia zao vipi? Kuonyesha kwamba wamemkosea Mungu, walivaa magunia, wakajipaka majivu, kwa sababu sio rahisi kuonyesha huzuni. Huzuni haionekani. Unawezaje kumuonyesha mtu huzuni yako? Hebu nionyeshe huzuni, hebu ishike huzuni, ndugu zangu. Unaweza ukaishika huzuni. Huzuni ni kama hewa, hauwezi ukaiona hata kirahisi. Huzuni inaonyeshwa kwa matendo ya nje, kile kilichomo ndani, ili kuonyesha kwamba nina huzuni kweli. Watu walikuwa wanavaa nguo za magunia, wanajipaka majivu, wengine walikuwa wanajikata hata miili yao kuonyesha kwamba nimesikitishwa, nimehuzunishwa na makosa niliyoyafanya. Katoliki hata Wakristo wa zamani, ili kuonyesha huzuni yao kwamba wamechukizwa na dhambi, dhambi inawauzi, kwamba mimi nimemkosea mtu. Ni ajabu sana mtu amekuibia hata shilingi 100,000 au mtoto amefanya makosa shule, anakuja kuomba msamaha, anacheka. Sura yake haionyeshi kwamba amehuzunishwa na hilo tendo. Hata wewe hautamsamehe kwa sababu haionyeshi kwamba amesikitishwa na lile tendo. Ili kumshawishi mtu kwamba nimesikitishwa na hili tendo, kwamba mimi kwa kweli nasikitika sana. Unaweza ukaonyesha huzuni, ukaonyesha kulia, ukaonyesha kujionyesha kabisa kwamba nimesikitika. Na ili kumuonyesha Mungu sasa kwamba katika kipindi hiki kwamba tunasikitishwa kwamba sisi tumetenda dhambi, sisi ni wakosefu. Tunamuonyeshaje Mwenyezi Mungu kwamba haya makosa yanatuuzi? Tunakiri wote humu kanisani sisi ni watenda dhambi. Hakuna hata mmoja ambaye yuko salama katika kutenda dhambi. Tunamkosea Mungu kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutotimiza nini? Wajibu. Tunafanya dhambi za mawazo. Tunawawazia wenzetu vibaya. Tunawachukia watu. Tunawawazia hata wengine kifo ndani ya mawazo yetu. Tumewafunga watu ndani ya mioyo yetu. Leo ni mwezi wa tatu, tunaingia mwezi wa pili, tunaingia mwezi wa tatu. Inawezekana mtu umemfunga toka mwaka jana mpaka mwaka huu unaye ndani ya moyo wako. Wakati wa Kwaresima ni wakati wa kuwafungua wafungwa.
Ambao tumewafunga ndani ya mioyo yetu. Tunamkosea Mungu kwa maneno. Maneno sahihi tunayotamka. Wakati Yesu anapita, Yohane Mbatizaji alitamka akasema, tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Wale wanafunzi wa Yohane wakamfuata Yesu, wakaamua kwenda kushinda naye nyumbani. Tunafanya dhambi ya maneno sana. Saa ingine unasema uongo, saa ingine hauna ukweli wa jambo fulani, unalitetea lile jambo, unatetea kitu ambacho sio cha kweli, unamfitini mtu, unamweleza mtu vibaya kwa ndugu zake, unamweleza mwanajumuiya yako vibaya kwa sababu tu ya interest zako. Tunamkosea Mungu katika dhambi za maneno. Tunamkosea Mungu katika dhambi za kutotimiza wajibu. Wewe ndugu, tuna dhamana ambayo Mungu katupa katika jamii. Wengine ni walimu, wengine ni madaktari, wengine ni viongozi wa serikali, lakini wengine ni baba wa familia na mama wa familia. Kuna wajibu ambao umeubeba ndani ya jumuiya. Wengine mmepewa uongozi ndani ya kanisa, ni mwenyekiti wa jumuiya, ni katibu. Je, tunatimiza wajibu wetu vizuri sisi kama Wakatoliki? Mimi ni mwalimu mkuu wa shule fulani, mimi ni nesi sehemu fulani, mimi ni kiongozi wa kijiji, nimepewa dhamana katika jamii niwaongoze watu. Je, natimiza wajibu wangu vizuri kama kiongozi wa jamii? Mimi ni baba wa familia. Je, ninatimiza wajibu wangu kama baba wa familia kuitunza familia yangu, kuilea? Kama Yesu alivyomuuliza Petro, je, Petro unanipenda? Lisha kondoo wangu, chunga kondoo wangu. Je, baba, mimi nawajibika vizuri ndani ya familia yangu kuitunza familia yangu, ile wajibu unaofanya? Kama Mkatoliki ninawajibika ndani ya kanisa langu. Funga siku ya Jumatano na wajibu zile nyama siku ya Ijumaa Kuu. Ungama dhambi zako mara moja, tunayafanya haya. Saidia kanisa Katoliki kwa zaka, tunawajibika katika zaka zetu. Au zaka zetu mpaka Padri Nzungu akutumie barua, akupigie simu, unawajibika. Misa za Jumapili Dominika nawajibika. Kwenye jumuiya ninakwenda, ninasali sala zangu za jioni kila siku. Tunafanya dhambi ya kutotimiza wajibu kila mmoja wetu. Hata mimi Padre Nzungu nisipowasalisha misa, nisipokuja na wajibu ambao nimekabidhiwa ndani ya kanisa, nina wajibu wa kutimiza. Lakini tunafanya dhambi za vitendo mbalimbali. Kuna vitendo vya ukatili. Nilichokuwa najaribu kukifanya hapa, ndugu zangu waamini, kuonyesha kwamba sisi wote ni wakosefu. Kwanza mimi padri wenu, makatekista, wote sisi ni wakosefu. Kama mpako mafuta wa kwanza Daudi alifanya makosa, akatunga Zaburi ya 51 kumwomba Mwenyezi Mungu amhurumie. Nani ambaye yuko salama? Kwa hiyo tunaposema kipindi cha toba sio tu cha kwenu nyewe waumini, wote sisi ni kipindi cha kumrudia Mungu. Tunamkosea Mungu, hakuna aliye salama. Tunafanya makosa mengi. Ni kipindi cha kumuonyesha Mwenyezi Mungu tunahuzunishwa na yale ambayo tumeyakosa. Hatujawatendea haki wanafamilia wenzetu. Sijatenda haki kama mimi baba wa familia ndani ya familia yangu. Kama mama sijatenda haki. Mimi kama mwanajumuiya, mimi kama Mkatoliki, mimi kama raia wa Tanzania sijatenda haki ndani ya nchi yangu. Haya makosa yote ambayo tukiangalia yanaponihuzunisha sasa, ninayaonyesha kwa nje. Ninayaonyeshaje? Wakristo wa zamani walikuwa wanavaa nguo za magunia, wanajipaka majivu mwilini, wengine wanajikatakata, mwingine anaacha na kula, anaacha kula chakula, anataka kuonyesha kwamba ninahuzunishwa na haya mambo. Sasa nataka kuanza upya, nataka nifanye upya, nataka nifanye metonaia, nianze upya. Kwa hiyo unaalikwa kuanza upya. Naomba hiyo mic nadhani. Tumsifu Yesu Kristo. Unaalikwa kuanza upya. Naalikwa kuanza upya. Ndio maana Daudi alitunga wimbo, unihurumie mimi Bwana.
Kwamba unafanya makosa. Yohana anasema kwamba tukisema hatuna dhambi tunajidanganya, na tukisema hatujatenda dhambi tunamwafanya Mungu aonekane ni muongo. Maana yake yeye alipokufa msalabani alikufa kwa uongo, lakini tukijiungama dhambi zetu, yeye mwenye huruma anatusamehe makosa yetu. Kukiri kwamba sisi ni wakosefu ni uungwana kabisa, kumuonyesha kwamba sisi ni wakosefu. Sasa kanisa linachofanya katika kipindi cha Kwaresma ni kutualika sisi sote leo siku ya Jumatano ya Majivu, tunawapaka majivu kama ishara ya nje kuonyesha kwamba ninahuzunishwa na yale ambayo yako ndani yananikera. Ninasikitika kwamba haya makosa niliyoyafanya yananihuzunisha. Mungu nionyeshe namna gani sasa nahuzunishwa, bora nijipake majivu. Kwa hiyo ingebidi labda kila Mkristo hapo upakwe majivu mwili mzima, lakini tunafanya ishara tu, tunakuwekea usoni ishara hii kuonyesha kwamba ni alama kwamba nasikitishwa na dhambi nilizozitenda mbele ya Mungu na binadamu wenzangu. Makosa niliyoyafanya kwa binadamu wenzangu na kwa Mungu yananisikitisha. Ninawekewa hii alama ya kuonyesha kwamba nitayatubu haya makosa na nitaanza upya. Lakini majivu yanatuonyesha ubinadamu wetu. Wanadamu, asante. Tunakumbushwa kunyenyekea, kuwa wanyenyekevu. Binadamu hata uwe na fahari vipi, uinue mabega vipi, ipo siku utarudi katika mavumbi. Wewe ni mavumbi, na ndio maana unaitwa binadamu. Neno binadamu limetokana na neno la Kiebrania Adama, maana yake ni soil. Wewe ni mavumbi na utarudi kuwa udongo siku moja. Pamoja na fahari ambazo Mungu amekuinua, Mungu anatuinua, anatupa vipaji. Unajua Mungu anatuinua ndugu zangu. Mungu amewainua watu wanamuziki kama wakina Diamond. Mungu anawainua wanacheza mpira kama wakina Messi. Mungu anawainua viongozi kama wakina Mama Samia Suluhu Hassan. Unapewa urais, unakuwa the topest leader, kiongozi wa kwanza katika nchi. Leo ukikoa hivi maamuzi yote ya nchi nzima. Mungu anaweza kukuinua akakupa pesa, ukawa na pesa nyingi kuliko hata watu wa Nyamhongolo wote. Mungu anaweza kukuinua akakupa afya njema, lakini hiyo haikuondolei ubinadamu. Leo taifa liko katika maombolezo ya kumzika Edward Ngoyai Lowassa, ambaye alikuwa ni mtu maarufu, kiongozi mkubwa, mwenye pesa nyingi, waziri mkuu. Leo amesinzia kwenye sanduku. Binadamu hata dumu katika fahari yake. Nyenyekea, muumini wa Nyamhongolo. Tunakumbushwa leo kuwa wanyenyekevu. Tuache kujigamba, tuache kuwaonea watu, tuache kuwa watu wa kifua kikubwa, kuwa wenye ubavu. Haisaidii, mwisho wake ni huzuni tu, hata kama Mungu amekupa fahari. Na ndio maana sisi siku moja amekufa TB Joshua, nilishawapa story, watu wakaniuliza, Father, amekufa TB Joshua unasemaje? Nikamwambia amekufa kama binadamu wengine. Maaskofu wanakufa, viongozi wa nchi wanakufa, wanakufa watu maskini, wanakufa watu wa kawaida. Tunakumbushwa ndugu zangu, maisha yetu ya duniani hapa sio ya tunabidi kuishi kwa kupendana. Ukipata kamkate kako, kula vizuri na watoto wako. Una fursa ya kuja kanisani kumtukuza Mungu, mtukuze Mungu. Una fursa ya kumwambia mtu furaha yako, mwambie furaha yako. Tunapaswa kunyenyekea. Tunafundishwa, majivu yanatufundisha kuwa wanyenyekevu. Tunapaswa kuwa watu wa kunyenyekea kweli machoni pa Mungu. Hata kama Mungu ameniinua vipi, amenipa VX, nina magorofa, nina viwanja 30. Vyote hivi ni nini machoni pa Mungu? Napaswa kuwa mnyenyekevu, nivitumie kwa furaha na kuwashirikisha wengine furaha yao. Kwa hiyo majivu yananikumbusha kwamba naifia dhambi, ninahuzunishwa na dhambi, lakini inanikumbusha kwamba mimi binadamu ni mavumbi na mavumbini ipo siku nitarudi. Na haya mambo naambiwa kuwa na nguvu, kwa sababu siku ukiwa umekufa hautayasikia haya maneno. Tutakwambia wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi, tutakurushia wote mchanga. Father Nzungu atarushiwa, wewe utarushiwa, kila mmoja. Haya masomo yanatukumbusha sisi sote kama wanadamu, kwa sababu pua zetu zimeumbwa zinaangalia chini ya ardhi.
We are human beings. Wanasema kuzaliwa ni haki, lakini kufa ni wajibu. Kwa hiyo tunakumbushwa tunyenyekea, waumini wote wenzangu ambao tuko jioni ya leo hapa, tuwe wanyenyekevu, tupendane, tuache visasi, tuache kuwa na mauadui yasiyo na msingi wowote. Kwani uwe na uadui na mwanajumuiya mwenzako? Punguza maadui. Ukipata muda wako wa kufurahia na familia yako, wachukua watoto, nenda kafurahi. Pendana na wanajumuiya, pendana na Wakristo wenzako, pendana na wafanyakazi wenzako. Hilo ndio ambalo tunaalikwa ndugu siku ya leo, ndugu zangu, katika kipindi cha Kwaresma tufanye matendo mema. Kwa hiyo tunaalikwa kufunga ndani ya mwezi huu, kumshawishi Mwenyezi Mungu kwamba tunahuzunishwa. Lakini namna ya pili ya kumshawishi Mwenyezi Mungu ni kwa kusali. Ni mwezi wa kusali. Wakatoliki tunazidiwa sana na Waislamu, tukiri kabisa. Waislamu wakati wao wa mfungo wa Ramadhani, hata mwendesha bodaboda Muislamu utamwona yuko serious. Swala tano atasali sala zote atakazotakiwa, kwa sababu anasali sala tano. Mchana utakuta msikiti umejaa. Saa ngapi utakuta msikiti umejaa? Usiku ndio hiyo tarawih ni balaa, wanaimba mpaka sio saa ngapi. Waislamu wote, hata mpiga debe utamkuta yuko serious. Lakini Wakatoliki hawezi ukaikuta hiyo. Huu ni mwezi wa kusali. Hakuna kuweka excuse, hakuna kuweka sababu ya kutokusali mwezi huu. Utakuta wakati wa njia ya msalaba makanisa yetu yako wazi. Ukatoliki wako kunaonekana wapi sasa katika mwezi huu? Lazima nionyeshe mimi kama Mkatoliki, lazima nimshawishi Mungu. Lazima nifanye mazoezi ya kiroho kwa kusali. Wakatoliki sisi ni wepesi mno kama karatasi. Ukiwa hauna mazoezi ya kiroho ni rahisi mno hata kuangushwa. Kwa hiyo lazima tusali kwa bidii. Mwezi huu ni wa kusali. Tumewekewa kipindi cha kusali Jumapili, tuna misa za asubuhi, tuna misa, tuna sala binafsi, lakini tuna njia ya msalaba kila Ijumaa. Hizo ni sala ambazo zimewekwa na mama kanisa, lakini wewe unaweza kujiongezea mwenyewe sala zako binafsi, ukafanya mafungo, ukafanya njia ya msalaba binafsi. Kuna maeneo kawekamo huko, bahati mbaya eneo letu hili hatujapata vizuri, lakini tungekuwa tumetengeneza vizuri hapa, tungeweka vituo vya njia ya msalaba, kwamba mtu binafsi unaweza ukafanya hata njia ya msalaba zako binafsi. Ni mwezi wa kusali, lakini tunaposali tunaalikwa kusali kwetu kusiwe kwa kuna unafiki. Unajua watu, dini sasa hivi imekuwa na changamoto sana. Kila mtu anataka kufanya show off, aonekane kwamba anasali mbele za watu. Mahusiano yetu na Mungu ni mimi na nafsi yangu. Unaposali, ingia ndani ya chumba yako, jifungie. Tuache dini za kujionyesha onyesha, kila mtu anataka ninasali ninasali. Huko nyumbani kwako tenga chumba maalum cha kusali, washa mishumaa yako, jifungie chumbani mwako, muombe Mungu wako. Wewe na Mungu wako, Mungu wako atakuelewa. Tuache dini ya kujionyesha, maonyesho, maonyesho, maonyesho. Tunakumbushwa leo tuache maonyesho. Ni mwezi wa kusali. Tunapoambiwa kusali, tunasali sala zote. Kusali ni kuongea na Mungu, kusali ni kuinua moyo kwa Mungu, kusali ni mawasiliano ya Mungu. Kwa hiyo usali sala zote, rozari, sala za jioni ndani ya familia zetu. Wakatoliki wengi hata mnajenga majumba wengi Nyamhongolo hapa, wangapi tunatenga chumba cha sala? Tunakumbuka chumba cha kompyuta za watoto, chumba cha kuchezea, chumba si cha nini, lakini hatukumbuki chumba cha sala pia katika familia zetu. Je, tuna vifaa vya kusali ndani ya familia zetu? Una maji ya baraka, una mishumaa, una msalaba ndani ya familia yako, una picha za watakatifu, una sanamu ya Mama Bikira Maria. Vifaa vya kusalia tunavyo? Kama hatuna, sasa ni mwezi huu tunaalikwa sasa tuende tuna vifaa vya kusalia. Wewe mji wako ni mweupe pepepe pepe. Wewe unachezewa na washawi, unachezewa na majini, unachezewa na mapepo, yanachezewa ni kweli. Mji wako ukiingia mweupe pepepe, hauna lolote. Ndio maana hata mimi nimeweka kageti pale, hata mwizi basi ahangaike kidogo kunifikia. Sio aingie mpaka kitandani. Habari sasa hivi baba nzuri. Jambo, sasa huu ndio upumbavu. Hata polisi wanakuambia father hukuwa serious. Father hujambo, anakupiga na panga, habari yako. Lazima niwekeweke vigeti basi.
Ili akiwa anakuja na mimi nimejiandaa. Na Mkatoliki sala, kufunga na mambo mengine, matendo mema hayo unayoyafanya ndani ya mji wako yanakufanya mapepo yapo tu, hata hapa yanapita kanisani. Nguvu za giza zipo tu duniani. Ukiwa mwepesi utachezewa mno, utaonewa na kila mtu, kwa sababu hichi ni kichwa cha mwenda wazimu. Alisema Mwinyi, kila mtu anakuchezea kwa sababu ni mwepesi, hauna lolote. Mwenzako anafanya mazoezi kila siku kukuwinda. Yaani sasa na simba anapocheza sio na nani, anafanya mazoezi usiku na mchana. Wewe hauna mazoezi. Mkienda unapigwa ngumi moja tu unaanguka. Mwezi huu ni wa kufanya mazoezi ya kiroho, kutunisha misuli. Unaitunishaje misuli hiyo? Kwa kusali. Unaitunishaje hiyo misuli? Kwa kufunga. Na la mwisho tunaalikwa kufanya matendo ya huruma, kutoa sadaka. Hapa na penyewe ni tatizo kubwa sana. Sadaka zetu, mtu anakuja kanisani, ndugu zangu, anaangusha shilingi 100. Sadaka ipo ya kujitoa nafsi yako mwenyewe. Kristo alijitoa sadaka, sadaka ya kweli. Leo siwezi nikafundisha hayo mengi, tuna mwezi mzima wa kufundishana hivi vitu. Kuanzia kufunga maana yake, kusali maana yake, kufanya nini. Lakini leo mwezi huu tunaalikwa kutoa sadaka, kutenda matendo ya huruma. Hakikisha ndani ya mwezi huu umemlisha mtu mwenye njaa. Hakikisha umemkata kiu mtu mwezi huu. Na hapa mfano tena wa Uislamu. Mimi nimekaa maeneo ya Dar es Salaam mara nyingi na pale Mabatini nimekaa mara nyingi. Mwezi wa mfungo wa wenzetu, matajiri wote wanafunga mchele, wanafunga sukari, wanafunga nini. Asitokee mtu hata mmoja ameshinda njaa, amekosa chakula wakati wa mfungo. Najua Nyamhongolo kuna watu mna uwezo wengi sana wa kuwalisha watu wengine, lakini utakuta mtu ana vyakula mpaka vinaliwa na panya, mtu ana sabuni mpaka zinaliwa na sijui na mende, mtu ana nguo mpaka hazijui idadi yake. Mwezi huu ni wa kuwalisha maskini. Hakikisha chakula utakachosevu katika mfungo wako, lisha mtu. Na hapo sasa mwambie Mungu, sasa mpelekee plate ya matatizo yako, sahani. Mwambie Mwenyezi Mungu, nina sahani yangu na mimi hapa nimefunga, ninasali, ninalisha maskini, na mimi na plate yangu Mwenyezi Mungu, nataka biashara zangu, nilikuwa naomba mkopo benki, ndoa yangu haina utulivu, nataka watoto wangu wawe na afya njema, wafaulu mitihani yao. Mkinishawishi hivyo, Mwenyezi Mungu anasema atawasikiliza kwa kufunga, kwa kusali, kwa kuomba. Wewe unaenda na sinia ya matatizo, lakini wewe maandalizi yako ambayo ni mabovu, haiwezekani hata mara moja. Nimesikitika hapa asubuhi, nimwambia wenzenu kwamba tunaanza misa mfungo, lakini nia za misa ni mbili. Yaani ni sawa sana mtu anaenda Nyamhongolo pale kwenye basi stand, hajui anakokwenda. Yaani unaenda stand, bwana mimi nasafiri, unaulizwa unaenda wapi? Sifahamu nakokwenda. Bwana hebu nipandeni tu basi, nitakaponishusha ni popote. Kuanza mafungo bila kujua nia yako ya kufungia ni nini, ni mtu ambaye anasafiri safari asiyofanyaje, asiyoijua. Lazima uweke malengo ndugu zangu. Kama umechelewa leo kuyaweka, Jumapili ijayo weka malengo ndani ya siku 40. Ndani ya siku 40 hizi nina malengo 1, 2, 3. Nataka Mungu anipe moyo labda wa kujitoa zaidi. Nataka Mungu mwezi huu siku 40 hizi anifanyie hiki. Mungu anashawishiwa, Mungu anaelezwa. Wakatoliki hamjui haya mambo. Sio lazima ulete jina lako, sio lazima uandike jina, lete intention yako hapa. Tunaiunganisha na sadaka ya Kristo, tunaiunganisha na sadaka ya Yesu altareni. Nia zako ni nini ndani ya mwezi huu? Unataka nini? Au mmekuja wengine kupaka majivu ni fashion tu, uwe na msalaba mkubwa. Na kweli nitawapaka kweli leo, mkawaonyeshe rafiki zenu, sasa nimepaka majivu ya nini? Maana yake una malengo gani? Unaweza kuwa katika Kwaresma hii una malengo mangapi? Au una lengo lini? Ndani ya siku 40 unamrudishia Mungu hilo hilo. Ukisali asubuhi ni hilo hilo, ukisali jioni ni hilo hilo. Sala za asubuhi, njia ya msalaba, nia za misa, lengo moja tu. Nataka ndani ya siku 40 hizi Mwenyezi Mungu anitendee hiki. Namuomba Mwenyezi Mungu, nitafunga, nitasali, nitatoa sadaka, nitasaidia maskini, nitaungama dhambi zangu. Mwenyezi Mungu ana sikio kubwa sana na anasema rarueni mioyo yenu, sio mavazi yenu. Na la mwisho kabisa, ndugu zangu, tunaalikwa kujinyima pia. Kufunga kuna faida nyingi, unajua kuna faida za kiafya na faida za kiroho.
Ukijinyima kula kunasaidia sana hata metabolism, yaani unajua mwili unapata nguvu, haupati nguvu za hizi za kupigana. Una uwezo ukapata nguvu za kujinyima na kujikatalia mambo mengine. Kama najikatalia chai, najikatalia chakula leo, nimezoea kula supu, hiyo hiyo nguvu utakayoipata hiyo, unaweza ukajikatalia mambo mengine katika maisha yako. Ni kweli Wakatoliki hatusisitizi sana kuacha kula chakula, tunatakiwa tufunge tabia mbaya, tufunge mambo mengine, lakini pia hata kujikatalia chakula kuna maana sana katika maisha. Tunajikatalia kidogo, tujifunze ile kujikataa kidogo. Niwaalike ndugu zangu kabisa, ni mwezi wa kusali, ni mwezi wa kusaidia maskini. Tutapakwa majivu, ni alama ya kumrudia Mungu, ni alama ya kuonyesha kwamba sasa sisi ni wakosefu, tumeumizwa na dhambi hizi, basi tumrudie Mungu na Mungu aendelee kutubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.